Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pap, urahisi wa maisha.
Ya, asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipatia nafasi ya kuchangia kwenye kamati hizi mbili. Mheshimiwa Mwenyekiti, bahati nzuri na Mheshimiwa Waziri wa Fedha yupo na Mwanasheria Mkuu wa Serikali. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna suala gumu linatusumbua sana sasa hivi kanda ya Ziwa, hasa kwenye maeneo yetu ya machimbo ya dhahabu. Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, Wachina wanaendelea kununua migodi midogo midogo kwa wananchi. Mimi hilo sina tatizo nalo. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, suala hili ni JIPYA na wote ndio tumeliona na limeibuka sana wakati wa ziara ya Mheshimiwa mwenezi wetu wa CCM. Mchina anaununua ule mgodi wa wachimbaji wadogo. Mgodi ule, Mheshimiwa Mwenyekiti, ulikuwa umeajiri watu zaidi ya 10,000 mpaka 20,000. Lakini ulikuwa unazalisha kilo 20 za dhahabu kwa mwezi, na serikali anapata kodi na halmashauri tunapata. Lakini serikali anapata kwenye mauzo ya bidhaa zingine kama soda, pombe na vitu vingine, anapata kodi na miji yetu inachangamka. Mchina akinunua ule mgodi, kwenye mkataba wake hakuna panaposema anatakiwa azalishe kiasi gani cha dhahabu. Je, kama ataamua kutozalisha, nini kitatokea kwenye ile miji yote ya Geita, Kahama na Singida? Kwako Mheshimiwa Waziri wa Fedha, nini kitatokea? Kwa sababu hili suala ni JIPYA, na mara nyingi suala likija JIPYA na kwenye vitabu halipo, na machimbo madogo madogo yalikuwa haramu, wote mnafahamu. Sasa hivi ndio tumesema imekuwa halali. Sasa tutafanyaje? Kweli ni mwekezaji. Je, nini kitatokea? Ina maana ile miji yote ya Kahama, ya Shinyanga, ya Geita, ya Singida yote itakufa, Mheshimiwa Spika, automatically. Kwa sababu hili suala linaendelea kwenye dhahabu, lakini linaendelea na kwenye samaki pia. Wachina wamefunga vizimba, wanavua sato kwenye vizimba, wanauza kwenye soko la loko. Wakiuza kwenye soko la loko, hawa wananchi wanaenda kuvua ziwani, ambao ni ajira yao ya kila siku. Itatokea nini? Najaribu kuliweka kwenye harati, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa sababu sisi tunaotoka maeneo hayo tunaifahamu madhara yake. Hakuna mahala ambapo yeye analazimishwa kwamba kama mgodi huu ulikuwa unazalisha kilo 20 na wewe unaununua kutokea leo, ndani ya siku fulani na wewe uzalishe zaidi ya kilo 20, ili sisi halmashauri na ianze kupata pesa na serikali wewe upate hela. Vinginevyo hata wewe serikali hutapata hela kwenye dhahabu tena, kwa sababu dhahabu yote atakuwa ameihold chini. Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimeona niliseme, sikatai uwekezaji, lakini kwa kuwa mpya, kamati ya fedha ipo, kamati ya bajeti, kaeni tuliangalie upya, kwa sababu ni swala JIPYA kabisa duniani. Kwa hiyo nimeona niliseme, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye kamati na waziri wa fedha kwa kuwa yupo, linaweza likatusaidia Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, bado mimi napingana sana na wataalamu. Wataalamu wasipokubali kubadilika, tuko kwenye shida ngumu sana. Wabunge wote humu ndani, Mheshimiwa Mwenyekiti, tunalia habari ya barabara. Mimi kwangu Kahama nimepata kilomita 21 za Benki ya Dunia. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, sheria yetu ni ya zamani, unahitaji barabara ya mita 6 mpaka mita 8. Lakini barabara inayoingia ndani ya mji kwa mle ndani unahitaji barabara ya mita 8 au mita 6. Kwa nini isiwe barabara ya mita 3? Badala ya kilomita 21 nikapata kilomita 50. Tukawa na one way na one way, huu unaingilia huku, unaingilia huku. Kwa sababu Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Mwenyekiti, hata Uswisi ambaye ndio tajiri na hela zetu zote tunakopa huko, Mheshimiwa Mwigulu, si njia zote zina one way. Gari hazipishani, unaingilia huku. Miji yetu hii ya Geita, Kahama, ni lini itakuja ipate msongamano wa magari kwenye maeneo ya majumbani? Tuwekee barabara za mita 3 ili upate barabara nyingi zaidi. Mheshimiwa Mwenyekiti, najaribu tu kuona kwa sababu Mheshimiwa, tusipotumia akili muda huu tutaendelea kumsakama Mheshimiwa Rais, lakini Mheshimiwa Rais anatukataza sisi kufikiri kweli. Yaani tunakatazwa kufikiri kwamba hatuwezi kufikiri tofauti, lazima tulalamike tu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, leo swala la shule, wote hapa ni mashahidi, wote tunaendelea kujenga shule. Sasa hebu tuulizane wote, kama kila siku tutajenga shule, hivyo viwanja tutavipata wapi? Au nchi nzima itaenea shule? Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa nini tusiruhusu kwamba watoto wasome Jumatatu, wasome watoto grupu hili, wengine waende Jumanne, hao wengine waende Jumatano, litakuwa kosa? Mheshimiwa Mwenyekiti, hata kama tutakataa, sikatai, hakuna neno, lakini viwanja tunavyo. Lakini ile Jumamosi na Jumapili si watoto wanakaa nyumbani, akili huwa inafyatuka wakienda Jumatatu. Walipoteza masomo. Lakini mheshimiwa, tutaweza Mheshimiwa Mwenyekiti kujenga shule kila siku? Miaka 64 ya uhuru tunajengaga shule. Hata wazee kule vijijini ukifika wanakuambia sisi mambo ya shule tumechoka. Nyie hamna hadithi nyingine mpya, ni ujenzi wa shule kutwa nzima. Kwa nini watu wasisome Jumatatu wakasoma wengine, Jumanne wakasoma hao wengine, hao wakaenda tena Jumatano? Litakuwa kosa gani? Mheshimiwa Mwenyekiti?
Taarifa. Taarifa.
Taarifa inatoka
Taarifa hapa.
Mheshimiwa
Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kumpa taarifa mzungumzaji mzee wetu makini sana ambaye ni think tank ya taifa kwamba hoja anayoizungumza ni hoja ambayo inawezekana katika fikra mpya, kwamba hata kutumia miundombinu ya shule moja kufanyika kama shule mbili au tatu inawezekana. Wanafunzi hawa wanaingia asubuhi, wanatoka mchana, wengine wanaingia saa 8 wanatoka saa 12 jioni. Vyoo vile vile, madarasa yale yale, lakini wanaobadilishana ni wanafunzi. Kulikoni kuendelea kujenga shule na kujenga shule. Na mimi nakubaliana kweli, mwisho miji yote tutatapakaza shule tupu. Asante sana.
Ya, naiunga mkono.
Mheshimiwa Kishimba, unaipokea hiyo taarifa ya Mheshimiwa Kilumbe?
Naipokea kwa mikono sita, Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, lazima tukubali kufikiri. Kama tutakataa kufikiri, tutakuwa watumwa wa dunia. Dunia itakuwa ngumu mno kuishi, Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, hata kama tunakataa, tulipata ugonjwa wa korona hapa, tulifunga mwaka mmoja shule. Je, mlipata matatizo yoyote baada ya watoto kurudi? Mlipata wamefeli? Kama walifeli mtuambie, kama hawakufeli tuendeni na utaratibu huu, Mheshimiwa Mwenyekiti. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, vijana wa Kiislamu wanasoma masaa mawili au saa moja tu Kiarabu au Kurani, wanasoma Kurani saa moja, lakini wanakariri Kurani, tunaona kwenye mashindano. Atashindwaje mtu kuelewa kusoma? Utaratibu tunaotumia Mheshimiwa Mwenyekiti ni utaratibu wa Ulaya kwa ajili ya kuwekesha. Ilikuwa ni sehemu ya kuwekesha watoto, ndio maana wanawekesha Jumatatu mpaka Ijumaa, bwana na bibi wako kazini. Sasa sisi tukifuata ni utaratibu hilo hilo tutafilisika na tutakuwa tu watumwa. Kila ukifika kazi yako ni kujenga shule. Miaka 10 ya utawala wote tunajengaga shule tu, Mheshimiwa Mwenyekiti. Wanaweza kusoma usiku wasome. Tatizo ni nini, Mheshimiwa Mwenyekiti? Mheshimiwa Mwenyekiti, hakuna sababu yote ya kuanza kuchelewa kufikiri. Juzi hapa kama sikosei, kwenye shule ya chuo cha Kariuki cha unesi cha udaktari Kariuki, amefaulu msichana ambaye amemaliza udaktari, amesoma form 1 mpaka form 4 kwa miezi 6, na wote tumemuona, na amekwenda form 5 na 6 mwaka mmoja, na amegraduate udaktari miaka 4. Je, haliwezi kuwa wazo? Yani hatuwezi kukopi kwenye swala kama hilo tukaanza kwenda mbele ili kupoteza kuendelea kusevu huo muda, Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimeona niliseme hili kwa sababu najua ni kero kweli. Sisi hiyo miji yetu sasa imeisha. Miji yetu mingi ilijengwa katikati kwenye senta. Sasa hakuna pa kujenga shule. Miji inaongezeka, tutafanyaje Mheshimiwa Mwenyekiti? Mheshimiwa Mwenyekiti, nimeona niliongee hii kwa sababu na Mheshimiwa Waziri wa Fedha yupo. Na sisi wote tunamsakama Waziri wa Fedha. Sasa Waziri wa Fedha lazima uweke watu wa kufikiri kwenye ofisi yako ili kupunguza hizi pressure ambazo saa nyingine hazina sababu nyingine ya muhimu ambazo wewe unaweza kuziregulate na swala ikaenda vizuri. Baada ya mchango huo nakushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti, asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Jumanne Kishimba.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka Tutahakikisha matairi upepo upo fresh. Tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi. Tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka.
Hapo sawa.
Wiper zinafanya kazi. Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka. Kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.